Calvary Assemblies of God, Arise and Shine. Risala kwa mgeni rasmi ya uzinduzi wa hema jipya kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Mambo ya Nchi, mambo ya Ndani ya Nchi ya Tanzania, ndugu Askofu Mkuu wa Makanisa ya Calvary Assemblies of God Tanzania Bishop Dunstan Maboya, Mtume Mwamposa maarufu Bulldozer ambaye ni mwenyeji wa mahali hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa upekee naomba utambue waumini walio mbele yako. Hawa ndio sababu kubwa ya uwepo wa madhabahu hii, na wengine wetu huwa wanashiriki ibada kupitia vyombo vyetu mbalimbali vya habari ikiwemo redio, runinga, na walio mbali hata walio nje ya nchi hujiunga nasi kupitia anwani zetu za mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Rais, waumini wote wa Rise and Shine wamekuwa waumini waaminifu na wenye kumpenda Mungu na wakati wote. Aidha, tunamshukuru Mungu kwa kukupa kibali cha kuwepo hapa leo pamoja na ratiba nyingi na ngumu ulizonazo katika taifa hili na kimataifa. Kazi yako kubwa sisi kazi yetu kubwa kama Arise and Shine tumeendelea kukuombea na kuiombea nchi ili iendelee kuwa na amani na utulivu, na kukuombea wewe kipekee Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote, kama maandiko matakatifu yanavyosema katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Historia fupi ya kanisa hili. Mheshimiwa Rais, kanisa la Rise and Shine limeanzishwa mwaka 2010 hapa Dar es Salaam kwa lengo la kutoa huduma za kiroho kwa jamii. Katika safari yetu tumefanikiwa sana, hususani katika matokeo ya mtu mmoja mmoja kiroho, kiimani, kiuchumi na malezi ya kijamii kwa vijana wetu. Mheshimiwa Rais, kanisa hili limekuwa likitoa huduma za kiroho hapa Kawe, eneo la Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam kwa zaidi ya miaka 8 sasa. Pia tumekuwa tukiwafikia Watanzania wote kupitia ibada na makongamano tunayoyafanya katika mikoa yote hapa nchini. Tunatoa shukrani kubwa sana kwa serikali na mamlaka zote kwa kuridhia kutumia eneo hili kwa wakati huu. Mheshimiwa Rais, toka kuanzishwa kwa kanisa hili tumekuwa na malengo ya muda mrefu na mfupi. Miongoni mwa malengo yetu ambayo tumekuwa nayo kwa miaka mingi ni ujenzi wa hema hili ambalo tupo, ambalo umelizindua siku ya leo tarehe 5 Julai 2025. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa hema hili la ibada kwa awamu ya kwanza ulianza mwezi wa Juni mwaka 2024 na ikakamilika Julai 2025. Kanisa hili limejengwa kwenye eneo la mraba wa square mita 28,000 ambalo kwa awamu hii ya kwanza kuna hema 4 zilizokamilika. Kila hema lina ukubwa wa mita 25 kwa 200 na kwa ujumla wake ni mita 100 kwa 200. Awamu ya pili tutaongeza hema mbili zenye jumla la mita 40 kwa 200. Mpaka ujenzi utakapokamilika tutakuwa tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 15 za Kitanzania, ambazo pia hizo zimetokana na sadaka zetu na miradi mingine tunayoiendesha kama kanisa.